Taasisi ya Mifupa MOI kwa kushirikiana na madaktari toka nchini Uganda wameanza kambi ya siku 7 ya mafunzo ya teknolojia mpya ya upasuaji wa uvimbe katika ubongo kwa kutumia matundu ya pua. Henry Mabumo anatupa taarifa zaidi.
Tatizo la uvimbe katika sakafu ya ubongo ni moja ya ugonjwa unaowapata watu bila ya kuwa na ufahamu wa dalili zake. Wataalamu wa afya wamezitaja baadhi ya dalili zikiwemo maumivu ya kichwa ya muda mrefu na kupoteza uwezo wa kuona. Dr. Respicious Boniface ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya tiba ya mifupa na upasuaji wa ubongo MOI. Hapa anagusia faida za teknolojia ukilinganisha na upasuaji wa kichwa uliokuwa ukifanyika awali.
Kwanza, muda wa mgonjwa kukaa kwenye upasuaji unakuwa ni mfupi, ni masaa 2 tu, saa 1.5 mpaka masaa 2. Naambiwa na watu wa kimasta vizuri ni dakika 40 tu mgonjwa anakuwa shatoka kwenye meza ya upasuaji. Wakati ile tulikuwa tukitumia zamani ilikuwa ni masaa 6. Kwa hiyo utaona hapo hata ile damu mgonjwa kuvuja damu inapungua.
Kisha akaweka wazi kuhusu gharama za upasuaji huo.
Upasuaji huu ungefanyika nje ya nchi, gharama yake ingeenda mpaka milioni 40, lakini hapa gharama yake ni around milioni 8. Kwa hiyo utaona kuna saving ya milioni 32. Kwa hiyo kwa wagonjwa wao 10 tutakaofanyia, serikali itasave milioni 320 ambazo zitatumika kwenye shughuli nyingine za maendeleo ya nchi.
Dr. Aingaya Kaale ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo pamoja na mishipa ya fahamu. Hapa anaweka wazi kuhusu tatizo la uvimbe katika ubongo.
Kwa mwaka wanapata karibia 600 ambao ni wastani wa wagonjwa 30 mpaka 50 kwa mwezi, lakini hasa kwa hawa ambao tunawafanyia sasa hivi tunawafanyia at least tulikuwa tunaweza kufanya wagonjwa wanne au watano kwa mwezi kwa sababu tunafanya mara moja kwa wiki.
Upasuaji huu tunaweza kutumia hata kufanya vitu vingine zaidi ya kutoa hivi uvimbe kichwani. Tunaweza kufanya vitu kama endoscopic treatment of hydrocephalus, yale maji mengi kichwani hata kwenye watoto au watu wazima.
Mmoja wa mashuhuda wa huduma hiyo ya upasuaji wa kuondoa uvimbe katika ubongo kwa kutumia teknolojia mpya anaeleza ufanisi wa teknolojia hiyo.
Na yale matatizo nikawa siyasikii tena. Yaani nilifikiri kwamba nikifanyiwa operation nitazidi kuwa na hali mbaya, lakini nimeona yani nimekuwa mzima kuliko nilivyokuwa nafikiri. Kwa hiyo hizi zile double vision sizioni tena, kichwa kile kuuma, kizunguzungu, kweli nimepata nafuu kubwa sana yani. Kwa kweli sasa hivi naona yani kumewekezwa kwenye huduma afya kubwa mno kiasi ambacho mimi mwenyewe nilikuwa naogopa kwamba huko nakoenda, lakini kumbe kuna wataalamu.
Kutoka hapa katika taasisi ya tiba ya mifupa na upasuaji wa ubongo MOI jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa TBC.